Asante, twende sambamba episode ya 5 hii hapa. Tukiwa tunazidi kutaradadi, ikiwa tunazidi kusonga mbele. Wanaita Mishri na Baba la Baba Kidume Jeuri. Nikiwa nazidi kufanya kwangu kutoka pale pale jumba la burudani Scorpion Studio. Tupo Singida Tanzania, mtaa Sokoine, kanisa la Sabato kwa mbele tu kidogo, lakini pia online tutafute hewani kupitia 0752 11 65 67 au 078303 2500. Tunakuhudumia popote pale ulipo. Hem, twende, hii hapa ni pale pale mzee.
Phone रखते ही सबसे पहले अपनी
Hasa nikikutazama hivi najikuta yani nazidi kukupenda tu. Manake mtoto wewe umebarikiwa mtoto mashallah. Mtoto mrembo namna hiyo. Ambaye unajua mimi sipendi utani wako. Mimi unajua naongea kitu cha maana hapa.
उतर कर
Sasa kwani kuna shida gani? Kwani mimi naongea upumbavu hapa au naongea utumbo?
बस बस बस, तेरा बात घुमाने की कोशिश।
Basi basi basi. Anaona unajua mimi nimeshachoka eti. Haya mahusiano yetu kwa nini tusiyashirikishe kwenye familia zetu zote mbili?
Parvati aunty से बात करने में
Respect कहते हैं।
Ambia naamini na naheshimu unachokizungumza.
अपने family
Sasa kwa nini usiambie tu familia yako tu ukweli?
नहीं रहेगा।
Mi pia nitawaambia familia yangu eti Raghav ukishawaambia familia yako.
तो बताया ना, मैं सब love marriage को लेकर क्या सोचते हैं,
Anaambia usijali. Nitamwambia mama yangu kwa sababu ila usio na wasiwasi wote.
but you don't worry.
Kwa sababu wewe ni wa kwangu tu,
निकाल।
ठीक,
nitafanya kila kitu sawa. Niahidi. Kwa hiyo niahidi, ambia ndio. Alafu ngoja kuna kitu nimekumbuka.
वो गंगापुर जा रहे हो
Wewe unaelekea hekaluni unamsindikiza mama yako, anambia eh. Basi nilikuwa naomba upitie katika mto Ganga uweze kuniletea yale maji, kwa sababu yale maji ya mto Ganga ni maji takatifu, maji yalikuwa yamebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
तो उनका प्यार।
Maji yale yanaweza kabariki mahusiano yetu. Akamwambia ndio jinsi inavyokuwa kumbe. Akamwambia kwani ulikuwa hujui? Mbia nilikuwa sijui. Basi sawa, naomba uniletee hayo maji. I love you, nakupenda. Mwah. Bwana Raghav. Basi bwana binti kabila aje atengeneze sambusa huko. Wakati huko anajisomea. Ase anapenda kusoma kweli kweli yani. Hey, mara mama mdogo wake anakuja. Alipomwona akatupa kitabu pap. Alafu akaficha. Anamuanya mama mdogo ile akawa amemuona akaona aha. Basi bwana akamsogelea. Akamwambia unafanyaje?
गई।
Eh?
देखो जी हमारे नाखून है का
Anaambia angalia vizuri. Usinisababishe mimi mikono yangu ikakushika wewe kwenye shingo yako alafu nikakuua.
और
Mimi sitaki kitu, maana nikikushika nikikunyonga utatoa ulimi nje hivi. Alafu ukishatoa ulimi nje nafikiria itakuwa kwa nia yoyote sasa unataka mimi nifanye?
देखो बात दोहराने की आदत ना है
Angalia Akaambia unajua wewe wakati mwingine unajitazama na unajiona kama maharani.
करते हैं
Labda tu nikwambie kitu kimoja, wewe sio maharani wala sio chochote.
भाई। शाबाश,
Wewe ni nani? Anasema mimi ni Mishri tu.
गुस्सा कर दा
Safi sana. Sasa kama wewe ni Mishri basi unatakiwa uwe kama Mishri na unisikilize kile ambacho ninachokizungumza mimi.
लगतो
Nilishakwambia, nilishakukataza. Haya masomo yako wewe unajifanya kwa kama unataka usome hayatakusaidia chochote. Mara kucheki kule sherehe inaendelea. Yaani mimi nimekupa kazi utengeneze sambusa kwa ajili ya wageni na mpaka sasa hivi wageni wewe hujawapelekea chochote, si ndio?
तुम्हें साथ
Umekaa tu hapo unajifanya eti unatengeneza hizo sambusa wakati una kazi nyingine ambayo unaifanya.
को पता।
Da. Hao unafikiriaje labda?
चलो तुम्हारा काम आसान कर दो।
Basi okay sawa. Akaambia sasa hicho ulichokuwa unakifanya nataka unionyeshe.
आसान
Anasema nilichokuwa nafanya.
लाओ
Akasimama, anambia unaona mimi mjinga. Nipatie hicho ulichokuwa unasoma.
लाओ, हमें
Nipe kwa kitabu. Asikabidi ampatie. Safi. Baada ya kumpatia.
तुम एक काम करो, जो पन्ने आपको
Mbona sasa ngoja mimi nifanye kazi moja. Hiki kitabu hichi ndio kinasababisha mpaka sasa hivi wageni hawajapelekewa chochote. Akachana namna hiyo kurasa. I say. Alafu akawa anatupa namna hizo karatasi, huwezi amini mambo hayo. Chana chana kitabu chote ase. Kitabu cha bibia maskini ya Mungu.
आए हैं सबको
Anambia sasa hizi karatasi zote nazozichana ndo utazitumia kwa ajili ya kuwaletea wageni hizi bagia wanazozitengeneza, yani hizi sambusa wanazozitengeneza.
से।
Anakuja mama akamuita binti yake, lakini alivyoangaliwa tu ikabidi atulie. Alichana chana yani kitabu yani ukurasa zote. Weze mimi mama mdogo huyo mzee ni katili kweli kweli, alinyamera si mchezo. Maskini we binti ya se aliumia sana. Da, afanyaje? Huyu ndo mama yake mdogo, alafu ni mkatili mkorofi si mchezo. Kisha mama mdogo anaondoka zake namna hiyo. Da, basi bana anakuja na wigiri huyu mtoto. Se anamuonea huruma binti, ni analia tu maskini. Anamkumbuka baba yake. Baba yake alivyokuwa akimpenda. Baba alimwambia asome.
Siku zote kitachomsaidia ni kisomo tu. Giri alimwonea huruma, akawa anamfuta machozi namna hiyo. Mateso anayapata hapa ni mateso makali sana, ila anavumilia tu. Sasa huku mama kachukua chai, anataka kae kwenye hiyo kiti, ambaye hey, ruhusuka kwenye hiyo kiti. Kucheki ni nani? Ni mama mkwe wake.
जे कुर्सी पे करना है पार्वती,
Akaambia yuko kiti hauruhusiwi kukaa kabisa Parvati.
मेरी कल्पना की जगह है।
Anasema hiyo ni sehemu ya pekee ya mtu ninayempenda.
और तेरा
Ambe wewe unajua ulichokuwa umekifanya. Haya yote ambayo yalikuwa yametokea mpaka umechangia leo hii maisha ya Raghav yameharibika kwa ajili yako.
Raghav के जानती
Wakati Raghav anakuja, ina maana katika hii familia kuna kitu ambacho kimetokea na kinaendelea, lakini Raghav hajuagi chochote.
तूने मेरे में आके ली।
Anasema wewe ndio umesababisha yote, hakuna mtu mwingine, lawama nitakutupia wewe tu Parvati. Alo, leo hii Raghav angeishi vizuri tu. Raghav wakati kamrudia mama sasa amchukue ili waende huko hekaluni. Anasema wewe ndio uliharibu hii furaha hii familia. Na kamwe mara furaha. Kasikia nini? Raghav kafika.
किसे?
Ambia bibi, furaha gani? Ambe unazungumza, anaambia
कुछ नहीं बेटा,
hamna kitu mwanangu. Mama ikabidi adakie.
आज ही कह रही थी कि ये तो पंडित जी हमें नहीं मिले।
Mama alikuwa anasema hivi kwamba huko ninapoenda basi alikuwa anipa maagizo tu namna nitavyoongea na Panditi.
चले।
Mama akaamua kudanganya, yani kuwekaweka mabonde mwanae asijue chochote, akani kufunika funika mabonde yaani mwanae asijue chochote. Kucheki mwana mama yake hajanywa hata hiyo chai yenyewe. Binti kabidi afanye vile vile vipisi vyake vya kwenye daftari, yani kwenye kile kitabu chake, vikaratasi vilivyokuwa vimechanwa, ndo aliwekea hizo sambusa na anawaletea watu kama jinsi alivyokuwa ameambiwa na mama yake mdogo. Bibi akiwa anatazama anaumia, lakini ndio hivyo. Akamshika mkono akamvuta kwa pembeni.
नौटंकी करने की।
Akamwambia sasa, ambaye sihitaji upumbavu wote uweze kujitokeza. Kivyo vyote lazima uhakikishe kwamba unabaki hapa hapa kwa kuwahudumia wageni wote. Maskini haruhusu kutoka kwenda sehemu popote. Anaenda bibi akamtazama da, bibi anamuonea huruma, bibi anampenda maskini. Lakini sasa atafanyaje? Wakati anaenda mara bibi hali ikawa mbaya. Huyo bwana. Ai kidogo aende down. Wakamwaya haraka, bibi bibi bibi. Nini tena sasa kimetokea kwa bibi? Bwana, twende sambamba katika episode ya nguvu, episode ya 6 hii hapa. Mashine safi ikiwa nazidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Wanaita Mishri. Na baba la baba. Kidume jeuri kama kawa kama dawa wa mitamboni. Nikiwa nazidi kunguruma namna hiyo. Kutoka pale pale jumba la burudani Osiobana. Sehemu ambapo kuna flavor zote za Kichina, Kikorea, Kibongo, Kifilipino, Kituruki.
फिर छोड़
Scorpion Studio tupo Singida Tanzania.
वो तो हम फैसला
Na kila Jumatatu pia miendelezo ya movie zote ni uhakika.
अकेले इस
है।
Miendelezo ya movie zote za madj wote.
समझना भी
Jumatatu mapema tu Scorpion Studio, wajanja tunazo.
कोई अपना
Kwa hiyo kazi kwako, twende ya episode ya 6 wanaita Mishri.
का दिल। 3 जुलाई से रात 8:30 बजे।
छोड़िए, हमारा बैग चोर। Thank you.
नई दुल्हन बिना पति के
हमारे पति तो देवता जैसे, बड़ी मुश्किल में साथ दिया उन्होंने हमारा।
और फिर छोड़ दिया।
नहीं नहीं, वो तो हमने ही अकेले आगे बढ़ने का फैसला लिया है।
अकेले इस कड़वी दुनिया में
अकेले हैं पर कमजोर नहीं।
और कभी समझना भी नहीं। यहाँ पर कोई अपना है?
नहीं, पर हम बना लेंगे।
अपनी मिठास से कैसे जीतेगी सबका दिल। मिश्री 3 जुलाई से रात 8:30 बजे।
छोड़िए, हमारा बैग चोर। Thank you.
नई दुल्हन बिना पति के
हमारे पति तो देवता जैसे, बड़ी मुश्किल में साथ दिया उन्होंने हमारा।
और फिर छोड़ दिया।
नहीं नहीं, वो तो हमने ही अकेले आगे बढ़ने का फैसला लिया है।
अकेले इस कड़वी दुनिया में
अकेले हैं पर कमजोर नहीं।
और कभी समझना भी नहीं। यहाँ पर कोई अपना है?
नहीं, पर हम बना लेंगे।
अपनी मिठास से कैसे जीतेगी सबका दिल। मिश्री 3 जुलाई से रात 8:30 बजे।